Amina. Tukishindwa sisi wakina Zani watapeleka mbele. Maono hayafi, wanakufaga watu.
Amina.
Amina.
Amen.
Lakini mbeba maono huwa lazima Mungu ampatie miaka ya kutosha kuhakikisha anatengeneza mazingira mazuri.
Amina.
Kuna wengine hawana uwezo ya huduma ya jangwani kama kina Yohana Mbatizaji. Sasa lazima pia tuwepo wa kuweza kufanya bulldozer kutengeneza mazingira.
Amina.
Haleluya. Kina Ray baadaye akisema Yesu ni Bwana, wanakumbuka tuliko toka. Si inawezekana?
Amen.
Haleluya. Bryson, mimi ninaamini mtaweka alama ya kweli kweli, sio ya kitoto. Mbona msemi amina jamani? Inawezekana.
Amina.
Haka kakijiji kote tumeshateka toka kule mpaka katika ulimwengu wa roho. Ataanza kubanduka moja Na kuna watu wawili wameshajisalimisha, sema pastor, tukipata milioni kadhaa tuna
Moja. Wachia.
Yes. Kwa hiyo kazi ya Mungu haijawahi kushindwa. Amina.
Amina.
Kwa hiyo nataka nilikuwa namwambia wewe nakuja kanisani unafanya maombi, alikuwa anapiga piga chenga. Hatimaye ameshindwa kuendelea. Lakini yule kijana ni mwaminifu, nitegemea angeweza kutokea hapa. Sasa sijui pengine ni mazingira, lakini pia baba ameona atoe shukrani na kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya hilo. Hebu toa ushuhuda kidogo kwa ajili ya
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hongera na kazi ya Bwana.
Amen.
Asante. Mimi naitwa Sani Mwakalasi, mtumishi katika kanisa hili.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amen.
Nimebarikiwa kuwa na mke mmoja.
Amina.
Baba, naomba upite mbele.
Mama Kalebu. Ametuponya makubwa, umependeza taifa.
Huyo hapa ndio mke wangu.
Amen.
Namshukuru Mungu, tumebahatika kuwa na watoto watano. Basi mtoto wa pili ndio amemaliza form 4 2023. Ana miaka 17. Katika familia yangu tuko 27 kwa baba yangu.
Sawa. Amina mkuu.
Hapa niwape kitu.
Yes.
Babangu alikuwa na wake 8.
Na wewe atakuwa moja kwa jina la Yesu.
Basi katika familia ile wanaume tuko 20, dada zetu wako 7. Basi katika familia ile wote tumeishia kidato cha kwanza au la saba tu.
Sawa.
Mimi ni wa mwisho kwa baba yangu. Vijana ambao ni wadogo wadogo ndio sisi.
Mm.
Basi mtoto wa kwanza aliishia form 4. Hakutaka kuendelea na masomo, akaolewa. Natoa ni ushuhuda huu. Kaka zangu wote, kweli Mungu ametupa uzao mzuri tu, hamna jambazi watoto wetu wala mwizi hamna, ila katika kusoma ndio shughuli, tunaishia la saba, yaani ndio elimu yetu ndio imekuwa sana. Ukifika form 1 ndio umesoma kweli, ila tumebahatika kuwa na uwezo mzuri tu, na baba yetu pale kijijini hamna ambaye anafikia. Mungu, mtoto wangu huyu ambao ametoka kwenye kiuno changu, kwenye damu ile,
Amen. Amen. Piga vizuri.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Shukuru sana na mke wangu.
Amen.
Mtoto hajawahi sumbuka.
Amen.
Pamoja na kwamba kweli uchumi unatusumbua.
Naomba sasa ufute hilo neno. Sema uchumi hautatusumbua tena kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo sasa uchumi hautatusumbua. Na mtoto wetu huyu ndio amefungua njia zote.
Amen.
Kweli kabla ya mtihani hapa alikuja hapa mtoto baba mchungaji hapa alimuombea, na kweli matokeo yametoka, amepata 2 ya 20. Ndio maana nimeona nije nimshukuru Mungu mbele ya madhabahu hii.
Amen. Amen.
Naomba ametufungulia njia.
Amen.
Hatutashindwa kamwe tena.
Hallelujah.
Amen.
Yes, Lord.
Hii ndio moto umewashwa.
Amen.
Mashine imekolea moto.
Amen.
Haitarudi nyuma tena. Na watoto wengine waliopo nyuma yake itaendelea kupasua tu.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Kama mchungaji.
Naomba niombee.
Amen.
Shikaneni mikono. Baba, katika jina la Yesu, familia hii ninaileta mikononi mwako. Wameuona mkono wako na haukuwaleta hapa kwa bahati mbaya. Yesu, ninakushukuru umeendelea kujifunua kwao, ukafanye makubwa, na asante kwa ajili ya mtoto wao Kelvin ambaye amepata nafasi ya kufaulu vizuri, hata huko anakoendelea Bwana akapata kustawi. Ninatangaza milango ya uchumi kufunguka katika familia hii, wakamhudumie vizuri, wakastawi na wakafika katika malengo. Na asante kwa ajili ya sadaka ya shukrani, kwa kuwa Mungu amekukumbuka. Pia naomba nawe ukawakumbuke katika jina la Yesu, wakastawi na wakafanikiwe. Ndoa hii ikawe Bwana ni mfano. Ninakushukuru kwa sababu Mungu utayatenda na kuzidi katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Amen.
Ubarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwe na Bwana.
Amen.
Mungu awabariki kwa kutupokea.
Amen.
Hongereni na huduma ya Bwana.
Amen.
Mko vizuri.
Amen.
Mko vizuri. Mko mbio, hamko chini. Msijione mko chini, hapana, mko juu. Tunaweza katika yote.
Amen.
Na Mungu ndiye anayetushindia.
Amen.
Barikiwe na Bwana.
Amen.
Na watoto 8 na mume mmoja. Na bibi mmoja.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana mzee wa kanisa.
Amen.
Lakini pia rafiki zangu kutoka Kiwira, Mungu awabariki sana. Mwalimu, nakumbuka siku ya kwanza nilipofika pale nilitamka maneno aina gani ambayo sasa kama unakumbuka yanaanza kuonekana. Nataka tumalize, lazima pia tuende na ushuhuda. Wangapi wanakumbuka ile siku nimefika Kiwira? Haleluya.
Amina.
Pastor, umesahau?
Na ndio tumefanya mengi, na ndio alikuwa ananiongoza. Kiumri ni mdogo wangu, lakini ndio alikuwa ananiambia tufanye hivi, tufanye. Na alikuwa akisema, alisema mimi nimenunua uwanja sijengi, ila nitahakikisha kanisa la Mungu mpaka nijenge. Nikijenga kanisa la Mungu ndio mimi nitajenga. Na kweli amepambana mpaka tumenunua uwanja mwingine, tulinunua jengo, tukanunua tena uwanja wa pili, kuna mtu wa pili tukamtoa, tukanunua uwanja. Kwa hiyo amepambana kwa michango hivi hivi. Ila huwa wengine wanakula kona, wapo watakayebaki, watakayeamua kupambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoona watu wanaweka flash kamziki kanatoka kadogo akampendezi Mungu, fanyia kweli. Kwa hiyo mimi naamini mchungaji, kabla haijafika kiangazi, sijui mwezi wa 5 mwezi wa ngapi, speaker na amplifier itakuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hawa wachache tutanunua. Ni shilingi ngapi? Hatutasema. Ila nadhani tutakaa na baba yetu wa kiroho hapa tumwambie baba, inabidi mpango uanze. Na mimi nasema hivi, kama mkisema hapa hatutoki tutanunua sisi wenyewe, mnanunua. Sio kama mnashindwa. Sisi papa tulipokuwa tunaabudia pa kwanza, nataka niwape ushuhuda. Tulikuwa tumepanga. Lile jengo lilikuwa la hovyo hovyo, tumeweka mamiti, tumeweka mamiti. Yule wa kwanza tulipomwambia tuuzie akasema milioni 10. Mchungaji akasema hapana. Wa pili aliposikia akasema nipeni 5 mimi hapa. Mimi nimeshajenga nyingine VETA, nunueni hapa pango hapa milioni 5. Sasa tutazipata wapi? Lakini kwa michango tukanunua. Huyo alikuwa amezuia kwamba mnipeni milioni 10, tulipotoka nikaanguka. Amekuja sasa nipeni milioni 3.
Niwaachie kutoka milioni 10. Ndio Mungu alivyokuwa anafanya mambo ya ajabu. Tukasema sasa na hapa tunapachukua kanisa leo na eneo kubwa. Kwa namna gani? Hata kwa kukopa, hata kwa kupeleka riba tutapeleka. Na tukakopa kweli hela.
Amen.
Kwa watu msio mnajihurumia. Unapojiangalia wewe, pia liangalie na kanisa. Unapoenda kukaa kwako, kama unatoka ni pazuri, basi na pa Mungu pawe pazuri zaidi.
Amen.
Kwa watu wa Mungu tujitolee kwenye kazi ya Mungu. Mimi nasema hivi, wapo vijana wenzetu wana nguvu kabisa, wanapendeza, wanafanya biashara. Mungu atatoa tu pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kusema hapa siku moja, mchungaji nadhani aliwahi kusema hivi, kuna makanisa tulikuwa tunasali huko duniani huko zamani. Mchungaji alikuwa akiitisha watu kanisani siku ya kazi, walikuwa hawaji. Jamani, siku fulani sikufanya kazi ya kanisa, hawaji. Tukapanda shamba la kanisa, hawaji. Siku ya Jumapili ilipofika, sema leo hakuna ibada, majembe haya hapa, tunaenda tukapalie shamba la kanisa. Na watu wamepiga suti zao ambao wanamwangalia mchungaji akasema ndio leo ndio ibada haipo. Shambani itakuwa ibada, tukapalie mahindi ya kanisa. Kwa sababu tukiwaitisha ibada za katikati hamji, twendeni kwenye shamba la kanisa hamji, ila Jumapili ndio mnakuja. Basi leo hakuna ibada. Ibada itakuwa shambani. Na watu tulienda pamoja na suti zao, watu wanaenda kupalia. Watu wakawa wanawashangaa.
Amen.
Watu leo mbona leo baada ya ibada wanapalia? Akasema sasa nikitisha jamani Jumatano tukapalie, hawatokezi. Tukapalia hawatokezi. Akasema hawa ngoja ni Jumapili tu ndo wanakuja siku hiyo hiyo ibadani. Usije ukashangaa siku mchungaji anakuambia jamani leo hakuna ibada, tuende tukafanye kibarua pale tununue speaker.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mchungaji, mimi nakushukuru sana. Sana sana sana. Unajua huwa nikikaa hata nilikuwa namsimulia rafiki yangu akasema kuna pastor mmoja nimeenda. Mimi huwa nampenda sana. Na huwa namfuatilia mafundisho yake mara nyingi kwenye redio. Yaani kila Jumapili lazima ikifika saa 1 nawasha redio namsikiliza.
Amina.
Kwa sababu huwa anayapenda.
Amina.
Ni wachungaji wachache waliobaki wanayepingana na tunaita miujiza feki.
Amen.
Anaweza akakwambia mtu pokea makontena. Umeenda China huko ukapokea makontena? Unapokeaje makontena? Kwa lazima pokea sijui maji ya upako, fanya nini? Mimi nimenunua maji. Yaani huwezi kunidanganya. Nimeuziwa maji, nimekunywa mafuta kweli. Yaani usiwezi kunidanganya. Yaani nimekunywa na nilikuwa nampelekea, ukifika nasema mafuta haya nimetoka nayo. Kunywa rafiki yangu. Paka maji haya, paka kwenye saluni yako wateja waje. Lakini nikakuta hola. Nachomshukuru Mungu kitu kimoja tu. Mimi baba yangu ni mganga wa kienyeji. Alikuwa akija nyumbani akiniangalia, naangalia TV. Sasa nilikuwa nawapenda wale manabii, manabii nilikuwa nawaangalia sana. Aliniuliza swali, unataka kwenda mbinguni? Nikasema ndio. Akasema hawa usiwafuate. Nikasema kwa nini? Akasema nakuambia kwa sababu wewe ni mtoto wangu. Hawa ni maajenti wa kuzimu. Shetani ana vitengo vingi amevigawa hapa duniani. Lengo ni kuwakamata Wakristo wasimtafute Mungu wa kweli. Kwa hawa naye kuambia, nakuambia kwa sababu mimi naona, wewe huna macho mengine, mimi naona na macho mengine. Kwa hiyo hayo achana nao. Lakini mimi kwenye akili yangu sababu naye sangeombewa na hawa. Lakini ananiambia hivi, hao sio watu wa Mungu. Kuna watu wa Mungu. Na mimi baba alikuwa akija mtumishi anakuambia tu, akitoka anasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa sababu kuna watumishi wengine nilikuwa nawaleta, hebu muombeeni mzee. Wakimwombea akitoka anasema hamna lolote hapo. Wenzio wana nguvu za giza tu hapo. Lakini ukimwona anasema huyu anamuita Mungu wa kweli kutoka juu.
Amina. Amina.
Wa juu kabisa. Na wengine walioenda siku moja kwa babu yangu, kwa sababu mimi babu, baba mganga, babu mganga. Walivyoenda kwa babu naye muombee, alipofika pale akasema mnaniombea Mungu gani? Mungu wa juu au huyu tunayemwabudu wote? Wakabaki kimya, waliondoka pale walikuwa. Akamwambia binti, wewe peke yako una Mungu wa kweli, lakini kaza imani, una imani. Kaza imani. Kwa hiyo kuna muda huwa anakaa anasema asante Mungu ulinipa watu kama niwe na ujua ukweli. Kwamba wanachoniambia niwe na tangia pale nikasema hawa kumbe siwafuati tena. Nilikuwa nawaamini sana. Nikasema sitaki kuwafuata tena kwa sababu anachoniambia babangu ndiko kwenyewe yuko. Kwa hiyo watu wa Mungu tumjengee madhabahu Mungu. Na shetani akipanga jambo hana mchezo mchezo na hana kupoteza muda. Sisi tunapoteza muda sana watu wa Mungu.
Amina.
Tena sana sana. Lakini shetani akijipangia saa fulani na muda fulani nafanya jambo langu, huwa anafanya. Sasa na sisi tuamue tuseme tunataka tufanye jambo letu. Mungu awabariki sana.